No. Shine it on me right now. Everything me have to say not mine. Shine it right. Oh, sorry. That's I missed something.
Yeah, okay. Let's Na mpenzi mtazamaji, kama kawaida hapa ndani ya show, kumbuka leo tumewaletea Harry ambaye bila shaka tunapiga naye story moja kwa moja aweze kutufahamisha amekuwa kwa hii kongamano ya wanamuziki ambao bila shaka walikuwa wanapiga kelele hapa na pale, play music ya Kenya na hawalipi, by the way, wanasema hivyo.
Delight.
Tuko naye hapa hivi tuweze kupiga story moja kwa moja. Namna gani kaka Harry, mambo vipi?
Mimi niko fit, yani niko sawa, niko sawa mimi.
Ya, uko salama?
Eh, mimi timi nimbi tiko samba tawa.
Sijajua vile umesema lakini ni sawa.
Nimesema mimi niko sawa.
Aha.
I'm really good, I'm cool.
Yeah.
And but mfuko inaumia in terms of musically speaking, eh?
Aha.
Sababu mziki nilianza kitambo, mi ndo nilianzisha gospel music in Kenya ya young people. Nikahubiria Rufftone akaokoka, nikahubiria Daddy Owen pale Umoja akaokoka.
Wewe ndio umewaombea wakaokoka.
Mi nimewa raise, mi ndo nime raise Daddy Owen, nime raise Rufftone spiritually. Watu wengine kaa kina Ambassador, watu wengi tu sana ambao kwa hii industry I was the one, nilikuwa peke yangu nikipiga shows kwa secular alongside kina, but gospel, alongside kina Chameleon, kina Redsan, kina Wyre, kina Nonini, Jua Kali. And those days gospel ilikuwa chini, then ikapanda, and right now mnaelewa kenye kumeenda, eh? On the gospel side, musically speaking, ni kunoma because msanii, like right now I talk to about maybe like 40 to 50,000 young people, teenagers most of the times, eh? Adults yes, but teenagers every month, eh? Na unfortunately nikibonga around the country nawaambia it's unfortunate, wanakuja wengi wanataka kuwa msanii, but nawaambia hii kitu chorea for now, unaelewa, eh? But in the real sense it's not supposed to be like that, because music, as mtu mmoja amesema pale, it's 1.2 billion industry every month in Kenya. 1.2 billion should be able to kukua mtu kama mimi saizi nimeandika wase wengi, but right now unapata mimi naandikanga msee mmoja once, maybe camera person kunifuata around, and maybe I'm paying him peanuts because it's unaffordable, because it's not sustainable. Why? Because mimi mwenyewe sipati do. Umesikia kina Jamai Matongo wakiongea pale, kina Nanio, kina Daddy Owen and everybody else. But it's an unfortunate thing that ninaenda ninakuta mziki ya Nigeria iko Kenya na iko juu. A-lister anakuja huku msee kutoka Jamaica, unapata msee kutoka Jamaica anakuja hapa na analipwa show. Na yenyewe I man say that it's not that they are better than we. I man do better thing than the Jamaican people them. Are equal thing. But I see that all of them, I make sense. I make sense. That's what I can say. But Nigeria kuja hapa hivi alipwe maybe 2, 3, 4, 5 million. But then Kenya kuja hapa apewe 30,000. No, to entertain the same crowd, to be able to, sorry, to be able to reach to the same people. I make sense. That's what I would say musically. Unless you have other things to ask, sababu there are quite many things that I do. I also mentor people. I tell people a lot of things. Like right now, because these are platforms, eh? Kuna kitu naandika kitabu inaitwa The 10 Commandments of Better Living. And the first commandment in the 10 Commandments inaitwa Thou Shall Not Ignore Good Advice. And I believe even you guys in your own life, kuna watu wanao advice even in the media how to grow your forward progress, upward mobility in your career. Na utapata most of the times those who are stuck before you, if you ask them, they will tell you at a certain point, msee alikuja akaniambia hii kitu, akaniambia hivi na hivi, and then I ignored him. Sababu kitu moja naambianga high schoolers, this is strictly to high schoolers, but ina operate for life ya msee. Naambianga kuna rule inaitwa ujanja ni ufala na ufala ni ujanja. Ukitaka kuwa mjanja kuwa fala, ukitaka kuwa fala kuwa mjanja. Why? Naambianga unaweza kuwa mgadhe ama mdem wa 4 years, mjanja wa 4 years na fala wa 40, ama fala wa 4 years na mjanja wa 40. And I believe it is the same thing in life. Why? You start a day na ujanja, then you end up finally as fala. Maselebu wako hapa hivi, na naona hata wale walikuwa wamehit kitambo, kuna wase wange nibongesha because mtu amehit, yani tukikuja kuungana kusalimiana mpaka mkono anaweka hivi, yani hata aniekee mkono mimi nisalimie, lakini later on nakuta mkadheana kakitu kaliendanga. Why? Because the economy is set up in such a way na industry hawaelewangi. Even you guys on the media, you need to check on that. But maseleba wa understand aje ido umemake. Once you make the money, All the money wants when it comes to your pocket, inatakanga tu kuenda. Pesa itakangi kukaa, pesa utaka kuenda. Ikiingia kwako inakuulizanga mlango ya exit iko wapi? Why? Because the economy is set in such a way. Tumesetiwa economy in such a way. Kenya ume earn, you earn it hard, unapelekea msee kwa kivuli. And it is set to take everything you earn and more, ukope, ufulize, mpaka kuna mpaka fuliza, ufulize uwape. That's how the economy is set. You must be a person, number one, who is very financially intelligent and also a person mwenye unasema mi ni mfala wa saa hii, mjanja wa baadaye. Sababu ukikuwa mjanja wa saa hii, mjanja wa saa hii, you're spending it all. Man, I got money. All I got is money. I got, you know, you got a lot of money right now, you got a lot of dough. Na ukiwa Mwafrika, mtu mweusi, it's bad because number one, internally, our internal architecture inakuanga mbaya. Unaelewa eh? Tunazaliwangwa na default setting fulani, yeah, we feel inferior. Tuko na race inaitangwa inferiority complex, but yetu ni ya race inferiority complex. Yani because wewe umezaliwa na you can see people bleaching, eh? Tuna bleach ndo nini? Tukue, kuna msee aliniuliza, msanii akaniuliza ati hii tint yako ulitoaje? Yani msanii ananiuliza swali kama hiyo inamaanisha aje? Waafrika hapo nditni, huko dheini, huko ndikni, tumewekwa kitu fulani ya kutuambia I'm inferior to a person who is lighter than my skin. But mimi nikiangalia Waafrika, Waafrika ndo hawa making their hustle, Waafrika ndo hawa making content ambayo iko international quality. Hao ndo Waafrika. Waafrika, we have our mental faculties are equal to none. Most of the times, if they are not at par with everybody else's, then we are to go above, because after having been sabotaged and also tumeoppressiwa, and yet we are thinking at this elite level, we are holding meetings like those to liberate our own in Africa. That means yenye tuko nayo ndani ni mbegu ambayo it's a seed of greatness and we got it inside. But what I was saying is celebrity sahi akipata yake na hii I don't know why zinanichemka tu. Celebrity akipata yake anafaa afanye nini? Akanyangie, aishi, acheze ndogo, acheze chini. Why? Because if you play, ukianza kuishi kama venye unaona kwa flash videos za hip hop, man, I got money, all I do is Bugatti, so you all those kind of things, man, kuwa na kaokwangarang. Unaelewa eh? Buy wachana hii ndai for now. Nunua kakitu tu kamkweche kakukufikisha kwenye unaenda. But then finally later on in life, because now utakuwa na pesa mzee. Unajua new money is tempting, eh? Baadaye utakuwa na pesa mzee, na pesa mzee hakuna kitu huwezi fanya nayo. Iko menopause saa hizi, it's yeah.
So unamaanisha wasanii wakipata pesa kidogo hivi wanaanza kujionyesha huku mitaa?
Mtu ana yani man, he's playing a little bit like I'm the OG, you know? And OGs are everywhere, man. The OGs that we don't know about, man. Na ni mzee wa kwenyu na anatembeaga hivi. Unajua mimi hiyo pesa unaongea kuhusu, nikiwa miaka 25 nilikuwa na ploti tatu. You unaelewa eh? So na yeye hana ploti hata jamba tamo, lakini bitini ukimpamba tata umbu tuyu mzembe te. Hai, mzinga kwa aje, man, I'm making a lot of money. He's making none. The liabilities are more than the assets. Kitu kama hiyo.
Yeah. Labda kabla tumalizie kwa sababu ya muda, ama kama mtu yeyote ako na swali pale. Eric Omondi alikuwa ana push play 75% music na hajakuwepo hapa hivi, labda kuuliza hamkumwalika ama kuliendaje ama ajui?
Why? Number one, mimi nasema hivi, eh? You see, kuna my thought, hii ni just from my thought, eh? Kuna watu ambao wanafanyanga maybe clout chasing. Unani understand, eh? Kuna watu wengine mahali anafikiria maybe hata right now kuna watu wakukuja hapa lakini hata because of all these cameras, man, atafeel yani nilimiss opportunity because this is the opportunity they've been looking for. Unani understand, eh? Hapa hivi pangekuwa maybe yeye ndo angekuwa hapa hivi. But right now, because you see how committed a person is about an agenda, by when you think it is not, ni kuanza inaanza. Ikishika moto goja uone. Huo msee utamuona hapa hivi.
Yeah.
Ikishika moto.
Labda juu tukimalizia tuambie unapatikana wapi?
Kwa mtandao. Kwa mtandao nipate kama Harry G kwa YouTube, Harry then space and G.
Yeah.
Utanipata kwa ninio nyingi, but ngoma zangu ni kama akisema amesema, utapata pale hivi. Kwa Instagram Harry G Motivator, one word, small letters, then TikTok the same way, Harry G Motivator, one word.
Tunashukuru sana.
Asante.